Moja ni la shule ya Ndala Sekondari. Shule ya Ndala Sekondari iko vizuri sana, lakini siku za nyuma sana, kama haijafanyika shule yote ile, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa na jengo pale karibu na shule ya Ndala Sekondari. Siku moja alifanya vurugu sana kiasi kwamba mimi nilitamani kwamba kama kungekuwa na uwezekano angeshughulikiwa, lakini nilipouliza nikaambiwa kwamba yule jamaa anajielezea kwamba hajalipwa chochote. Which means kama kweli hajalipwa, basi niombe serikali itamke kwamba alipwe, na kama alishalipwa basi serikali itamke kwamba yule jamaa apishe eneo lile la shule ya sekondari, kwa sababu ninaamini kwamba kama kweli inawezekana akafanya vurugu ama yeye akapigwa ama mambo yote yakafanyika kwa uharibifu, ni weakness yetu sisi tulio pale. Sio sababu ya mtu mmoja kuendelea kufanya kukanusha serikali. Hiyo ni neno ambalo ninaomba kama lilishafanyika mtanisamehe, kama bado basi vile vile mnichukulie.
Tunaomba waweze kutuhakikishia kwamba je, wanaendelea kutupa ushirikiano ili kwamba shule yetu tuijenge iishi, kwa sababu Msufini kuna wanafunzi 1400 na zaidi. Tuna upungufu wa madarasa 10 na kitu hivi. Kwa sababu waziri yupo, tunatamani makatambi wengine watoke Msufini shule ya msingi. Kitu cha pili, upande wa chama, mtaa wangu wa Mlepa una balozi mmoja tu na ni mtaa mkubwa kuliko mitaa yote ya kata ya Ndala. Naomba chama kiweze kutupatia mabalozi wengine ili kwamba tuwe na kazi rahisi.
Mimi nilikuwa naomba katika swala la umeme ambao nguzo zinatandazwa sasa hivi. Wananchi wa kata ya Ndala wana hamu sana na huo umeme, lakini ni wananchi walio katika maisha ya chini sana. Gharama za 320,000 utasambaza nguzo, umeme utaingia mtaani, lakini kufikisha majumbani itakuwa ni ngumu. Ombi langu sasa, nilikuwa naomba ikiwezekana, japo tupo manispaa, tupewe umeme wa bei nafuu. Hilo ndio ombi langu kubwa kwako mheshimiwa. Asanteni.
Mimi nina mambo mawili tu ambayo ningependa kuyaelekeza meza kuu. Kwanza ni la chama ambalo naamini linaweza kufanyiwa kazi na chama, lakini lingine nitaomba chama kwenda kuomba serikali itusaidie. La kwanza ni kuelekea, tunajua tuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, na 2025 tuna uchaguzi mkuu. Tangu tumemaliza chaguzi za ndani za chama, hatujaona mikutano ya kuanzia mashinani huko. Tunatamani tuanze kuona maandalizi, kwa sababu kauli ya mama inatishia amani kwamba kila mtu apambane kadri anavyoweza. Kwa kuna watu huko mtaani wanafanya shughuli zao kuinua vyama vyao. Kwa mimi ninashauri kungali mapema, watu sidhani kama watu ni wachache ambao wanaweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Issue ni jinsi ya kuwatafuta tu na kuunganisha. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wa mashina ambao ni mabalozi kwa kushirikiana na wenye viti wa matawi, turudi huko chini tuanze kujenga chama mapema kabla hatujafika kwenye nyakati za uchaguzi. La pili, ninahitaji kuzungumza kwa niaba ya watu wote wa manispaa ya Shinyanga. Eneo la kutoka Mwagala, Bugweto mpaka Ibadakuli kuna distance ndefu sana. Mimi huwa napata kero sana napotoka mjini kuelekea huko, afu naona watoto wengi barabarani. Iko haja Chama cha Mapinduzi Wilaya Shinyanga mjini kuzungumza na ofisi ya mkurugenzi kuona ni namna gani wanaweza wakaondoa hiyo kero ambayo watoto wanatembea distance ndefu sana kutoka Bugweto mpaka shule ya sekondari Rajani. Kuna haja ya kujenga shule ya sekondari hapo katikati, au kama kuna shule ya sekondari ambayo haiko kata ya Ibadakuli, watoto hao wanaweza wakasoma wakaacha kuwa wanaenda umbali huo mrefu kwa miguu, basi wafanye hivyo. Kwa hiyo ninaomba mwenyekiti wa chama wilaya Shinyanga mjini, kama inawezekana, uangalie ni namna gani kwenda kulitatua hilo.
Uzuri wangu nafikiri leo umeona tofauti inayokuwepo. Mimi kwenye vikao vyangu nimekuwa tofauti kidogo, sitaki tu nije niwahubirie ninyi. Nataka kwanza ninyi muanze kueleza changamoto zenu mlizonazo, na mkishaeleza changamoto zenu mlizonazo, ndio maana tunatembea na hao wataalamu wote. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge, na yeye ametokea tu ghafla tu basi na akaingia kwenye msafara wetu huu. Lakini bado inatusaidia sana kwa sababu mmeona mambo mengi aliyo yaelezea. Na ninyi mmeomba kwamba mtahitaji awe na muda mzuri, na atakuja kwa sababu ziara hii ni ya kwangu, sio ya kwake. Kwa hiyo na yeye atakuja ya kwake rasmi kama mbunge wa jimbo letu la Shinyanga mjini. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa utayari wenu ambao umekuwepo hapo kipindi chote hicho. Pametokea tu mambo kiasi kwamba tulipoanza ziara kule zile kata saba tulikutana na changamoto za karibu watendaji wote isipokuwa tu SHUWASA, lakini TARURA ambao ndio wanaoshughulika na mabarabara, NFRA kwa habari ya mahindi, lakini pia na watu wa SGR wanaoshughulika na reli ya kisasa, lakini pia na watu wa umeme. Kwa hiyo tumelazimika kukaa nao asubuhi ili sasa watupe majibu yaliyo mazuri tunapoendelea na hizi kata zingine ambazo bado zipo. Kwa hiyo tunaomba tu mtuwie radhi. Ndio maana ilikuwa tuanze kule Mwawaza, ilikuwa tuanze saa 4 lakini tumeanza karibu saa 7. Lakini washukuru kwa jinsi ambavyo mmeweza kuwa wavumilivu. Niseme kwamba mmeona yale ambayo serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo ni kama fedha zimemwagwa sasa zinatafuta nini kifanyike. Fedha zimemwagika kwa wingi, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Patrobas Katambi, mbunge na naibu waziri. Nimesema kadhaa kule ninapotoka kwamba kuomba bajeti ikishatengwa, sasa inatakiwa awepo mtu wa kufuatilia hicho kitu kilichotengwa. Na mimi namshukuru Mheshimiwa mbunge Patrobas Katambi. Mambo mengine hajaongelea tu, lakini kuna mambo ambayo ameweza kufanya hata kwenye madaraja yanayotajwa, yani alikuwepo kwenye bajeti, lakini alipoweza kuingia kule jikoni, kwa sababu anatumia nafasi mbili, ni mbunge lakini pia ni naibu waziri. Ndio maana amesema kwamba unaweza usimsikie sana bungeni akisema. Kwa sababu gani? Yesu akakaa na wale mawaziri, jamani, na mimi kwangu kule kuna changamoto, kuna shida moja mbili tatu. Na ndio maana tunaona sasa Shinyanga inakwenda kupaa kuliko ambavyo ilivyokuwa tangu mwanzoni. Sisi moyo, ndugu zangu, sisi tu mashahidi kabisa kwamba wabunge wamekuwepo, madiwani wamekuwepo, wenye viti wa chama wamekuwepo, lakini kwa yale ambayo yamefanyika tufike mahala tuweze kuwa na watu wenye mioyo ya shukrani, kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa mambo makubwa ambayo yamemwaga fedha. Lakini sasa hizo fedha zinapotoka ndio zinamkuta Katambi, zinakuta waheshimiwa madiwani, lakini pia tuishukuru halmashauri manispaa yetu ya Shinyanga kwa jinsi ambavyo mstahiki meya, lakini pia na mkurugenzi wetu na watendaji wote waliopo. Maana pasipo kuziba mianya fedha zilikuwa zinapatikana miaka yote. Mheshimiwa mbunge hapa amemwambia kama ilikuwa inakusanywa milioni 800, leo inakusanywa bilioni 4 mpaka bilioni 6. Zimetoka wapi? Hawa si wameingia tu kama miaka miwili. Kwa hiyo wajanja wachache walikuwepo tu, fedha zinapotoka zinapita wapi? Zinapita mfukoni. Sasa tuwaombe wanachama wetu, hebu basi tuwaunge mkono. Mimi niwashukuru, mwaka jana tulikuwa na uchaguzi kwenye chama chetu cha Mapinduzi, kuanzia ngazi za mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa na hadi taifa. Niwashukuru wale wote mliochaguliwa kuanzia ngazi za mashina, matawi na kata.
Hawa wanachama wa CCM wamewapa ridhaa kwa kipindi hicho cha miaka 5. Sasa ni ajabu kama umemchagua mtu alafu usimpe ushirikiano. Na mimi niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu, mmenipa ridhaa ya kuwepo kama mwenyekiti wa chama kwa miaka mingapi? Kwa miaka 5. Ikiwapendeza ikifika hiyo miaka 5 mnaniongezea. Madaraka ni mazuri bado napenda, bado niko hapo sisemi. Sasa kama mmenichagua au kama tumewachagua, tuwape ushirikiano wafanye kazi. Kwenye risala hapa imepita kwamba kuna watu wanapita ni kama wanatengeneza sasa siasa za fitina. Unajua unapokuwa mwanasiasa lazima uwe na akili. Mtu anaweza akachekesha tu akaanza kuangalia hawa watu wana mkao gani. Anajua kwamba hawa watu nikiwaita kwa danganya watadanganyika. Anatumia mtu mmoja anakuja kumwambia mnachoambiwa sicho, kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Na wewe unalibeba, badala ya kufanya utafiti kwanza unalibeba, unakwenda kupandikiza kwa mwanachama mwenzie. Hivi hawa wakazi waliopo wengine ni 9,400 kitu, ukitoa wale watoto inaweza kabaki 6,000. Sasa ndio uone kwamba kumbe kuna watu wengine wanaotupa kura na ushindi wasiokuwa na wana CCM. Mnanielewa sijui? Niwashukuru, kuna watu kama wawili wamesimama wakiongea kwa uchungu kwamba nia na lengo ni kuongeza wanachama. Sasa kama tuko wanachama 913, lakini idadi ya wakazi walioko hapa ni kama 9,000, ukitoa watoto na baki 5,000. Sasa hivi ushindi wa watu 913 unapatikanaje hapo? Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tuna watu wengine wasiokuwa wana CCM wanaofanyaje? Wanaotuunga mkono. Sasa tutoke tuende tukaongeze idadi ya wanachama. Na mimi kwa miaka 5 natembea na mambo mawili ili uyajue kwamba mwenyekiti nini atakachofanya kwa miaka 5. Cha kwanza ni kuimarisha uhai wa chama, lakini pia na kuongeza idadi ya wanachama. Nimeingia nilipokabidhiwa tuko wanachama 8,287. 8,000 na ngapi? Na 287. Sasa kama tuko wanachama 8,287 wakazi wanaoweza kupiga kura manispaa ya Shinyanga, hiyo ni takwimu ya kata zote 17, sio Ndala. Kata zote 17, 8,287. Lakini wenye uwezo wa kupiga kura ni kama 120,000 mpaka 330,000. Sasa ndio uone kwamba watu wana imani na Chama cha Mapinduzi. Tunapata kura kutoka hata kwa watu wengine wasiokuwa nini? Wasiokuwa wanachama. Kwa hiyo lengo langu kabisa, nimeshamwambia hata katibu wangu kwamba lengo ni kuongeza wanachama. Ule usajili mnao ni kweli mfumo ulikuwa unaleta shida. Subirini tu na wahakikisha kwamba ndani ya miezi miwili mfumo utaanza kufanya kazi vizuri. Makatibu wa matawi mkishapata watu wanaohitaji kadi, mkaenda kwa katibu kata, atawasiliana wilaya, watakuja watu wale moja kwa moja pale, watawasajili na kadi zile. Naamini kwamba kuanzia muda mchache zitaanza kutoka haraka, tofauti na ambavyo watu wamekuwa wakisajiliwa kwenye mfumo huu, alafu inachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni la kwanza kwamba tunatamani kwenda kuongeza idadi ya wanachama, na mimi natamani tu wanachama 30,000 mpaka 40 kwa miaka 5. Piga makofi. Sasa tukiwa na namba ya wanachama 30,000 mpaka 40,000, na kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni mwepesi. Kama ni wanachama tu wa CCM wako 30,000 mpaka 40, yaani hapo unakwenda tu unajua kabisa kwamba ushindi wetu wala sio wa shida shida. Lakini pia ndugu zangu, hivi leo kweli yaliyokwisha kufanyika haya, tutashindiwa wapi na waulize wana CCM? Labda sisi wenyewe tugeukane, tuanze kupigana kila mtu na adui wake. Lakini niwaombe tu kwamba twende tukajenge chama. Lakini jambo la pili nitakalo kwenda nalo, vimo vimipasuko vidogo vidogo kwenye hiki Chama cha Mapinduzi wilaya ya Shinyanga mjini. Ni vimipasuko vidogo vidogo, sio vikubwa. Kwa hiyo ninataka kuhakikisha kwamba tukaunganishe, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuwe na mshikamano. Hiyo ndio itakayoweza kutufanya tuweze kujenga chama chetu cha Mapinduzi. Na niwaombe ndugu zangu, kama uko miongoni mwa wana CCM ambao wewe ndio wa kusafirisha maneno kuanza kugonganisha, ofisi yangu haiko kupokea mambo ya namna hiyo, watu wanaoleta maneno ya kugonganisha. Hiyo nataka niwaambie kabisa. Yaani na sisi sasa tulichofanya tumegeuka, na sisi tumepandikiza watu. Tumepandikiza watu kila tawi, kila kata. Wewe tuangalizie tu anayechonganisha watu huko ni nani. Inawezekana usimjue, na sisi tumeweka wapelelezi wa CDC. Nia na lengo ni kutaka tukijenge chama.
Hatuwezi kwenda 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji wakati watu bado tumegawanyika. Kwa hiyo kama wewe upo, basi Mungu akusaidie kuanzia sasa uwache, lakini kama utaendelea utabainika, utakuja, taarifa zako zitakuwa, tutakwambia kaa pembeni, tukuhesabu tu kama ni mpinzani wa kawaida. Nataka nitembee na mambo hayo kwa miaka 5, kuongeza idadi ya wanachama, lakini pia tujenge chama kiwe na umoja na mshikamano. Tukishamaliza uchaguzi tusiendelee tena kuwa na makundi. Chaguzi kisha malizika, tukijenge chama. Hatuhitaji tena kuona makundi yanaendelea. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kwa kweli ndani washukuru, mmetisha. Ziara yangu ni kata ya 9, hilo nalisema kutoka moyoni. Hata nilipofika na katibu wangu, yani kwanza nilipoona tu watu mlivyo na bashasha, yani ikanifanya hata kuhamasika. Lakini pia nimefurahi kuona hata ujenzi wetu wa ile ofisi. Mara nyingi tumekuwa tukiwaambia watu kwamba kwa mfano mwenyekiti wangu na kamati yangu ya siasa ya kata ya hapa, hatua mliofikia vizuri, wala msihofu. Mipango itakwenda tu vizuri, jengo litafanyaje? Litakamilika. Maana ungekuwa unaomba kwamba unaomba ukapewe kiwanja au unaomba ujenge ofisi wakati hata kiwanja huna, hiyo ni kesi nyingine. Lakini unapokwenda mtu unamwambia kwamba jamani, mimi boma limeisha kamilika, huyo mtu ataona kwamba kumbe kweli hao watu wameisha kuwa na juhudi na juhudi za makusudi. Kwa hiyo wapongeze sana kwanza mpaka mlipofikia hatua ya ofisi, lakini pia niwashukuru kwa jinsi ambavyo umefanya maandalizi mazuri hata katika ziara yetu. Hii ni kata ya 9, lakini nimeona ni kama mmefunika. Sijajua huko inakoendelea, lakini kabisa kwa kweli imetisha. Mheshimiwa Samia. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niendelee kuwashukuru wana CCM mlioko ndani. Tuwe na umoja, tuwe na mshikamano ili tuweze kujenga chama chetu. Najua muda umekwenda sana, nisiwachukulie muda mrefu. Basi niwatakie kila la heri. Tutakuwa na ziara nyingine, tutaendelea tukuja, sio kwamba imeishia leo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwashukuru sana.